Katika tukio ambalo limetukutanisha hapa ambalo ni uzinduzi wa ugawaji wa vyandarua katika kaya kwenye mikoa 10 ya Tanzania bara. Na kipekee nieleze kwamba ugawaji huu utafanyika kwa awamu tatu kupitia Bohari Kuu ya Dawa MSD, ambayo awamu ya kwanza itajumuisha mikoa ya Mbeya, Songwe, Njombe na Rukwa. Awamu ya pili itahusisha mikoa ya Iringa, Dodoma na Singida, na awamu ya tatu na ya mwisho itahusisha mikoa ya Tanga, Kilimanjaro na Manyara. Na kubwa ambalo tumeamua kuja kuzindua awamu hii, zoezi hili la kugawa vyandarua katika mkoa wa Mbeya, tumeamua kwenda katika mikoa 10 ambayo ina kiwango kidogo cha maambukizi ya malaria. Mnaweza mkajiuliza kwa nini tunaenda kwenye mikoa ambayo ina kiwango kidogo cha maambukizi ya malaria. Kwa sababu tunataka kuwa na 0% ya maambukizi ya malaria Tanzania. Kwa hiyo tunataka kusustain, kuhimili mafanikio ambayo yamepatikana. Na mikoa hii 10 ambayo nimeitaja ina kiwango cha maambukizi ya malaria takribani wastani wa chini ya 7% ya wastani wa kitaifa. Kwa hiyo kwenye mikoa mingine tutaendelea kugawa vyandarua ngazi ya kaya kupitia tunaita vyandarua clinic. Tunagawa vyandarua kwa kina mama wajawazito wanahudhuria kliniki na watoto wenye umri wa chini ya mwaka mmoja, lakini pia tutaendelea kugawa vyandarua katika shule kupitia wanafunzi wa shule za msingi. Kwa hiyo lengo letu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumeamua pia badala ya kusema tunaweka nguvu kwenye mikoa yenye maambukizi yenye kiwango kikubwa cha maambukizi, tumefanya tathmini tukaona lazima pia tuweke nguvu katika mikoa ambayo ina kiwango kidogo cha maambukizi ya malaria ili wasije wakapanda wakapata kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria. Na kwa mujibu wa takwimu za kitaifa za viashiria vya malaria kwa mwaka 2017, Malaria Indicator Survey inaonyesha kwamba upatikanaji wa vyandarua kwa wananchi kitaifa ni 63% na matumizi ya vyandarua kwa wanajamii kitaifa ni 52%. Kwa mkoa wa Mbeya upatikanaji wa vyandarua ni 62%, lakini kiwango cha matumizi ya vyandarua kwa mkoa wa Mbeya ni 32% tu. Kwa hiyo ndio maana tumeona vyandarua vipo katika mikoa yetu, katika jamii zetu, lakini matumizi yako chini. Kwa hiyo kampeni hii pia inalenga katika kuhamasisha na kuongeza mwamko na uelewa wa wananchi wa Mbeya, Songwe, Njombe na Rukwa kuhusu matumizi ya vyandarua. Na viwango hivi vya upatikanaji wa vyandarua kwenye kaya na matumizi ya chandarua vipo chini ukilinganisha na malengo ya kitaifa ya upatikanaji vyandarua katika ngazi ya kaya kwa 80% na matumizi tumepanga kwamba kuwa na 80%. Hivyo lengo kuu la kampeni hii ni kuhakikisha tunagawa vyandarua ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Kwa hiyo nitoe rai kwa kila mwananchi, kila kaya ambayo tutaipatia chandarua, kuhakikisha kwamba wanatumia vyandarua hivi kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya malaria na sio matumizi mengine.